Bachu, sawa. Naomba unisaidie, nionee huruma, nateseka. Bachu, napitia wakati mgumu sana. Maumivu nilionao sijui hata nikuelezee vipi. Tafadhali. Napitia wakati mgumu kwa sababu ya kitu kidogo tu, pete. Pete tu Bachu. Naomba unisaidie tu, naomba unirudishie hiyo pete. Nakuomba lakini, nakuomba.
Tayana, ukweli ni kwamba hiyo pete mimi siwezi kukupatia. Ni bora tu angalie njia nyingine ya kuweza kuzungumza na wewe boya wako. Kuhusu mimi kukupatia wewe hiyo pete, sahau. Siwezi kukupa.
Bachu, nakuomba babangu, nakuomba. Napitia mateso Bachu, napitia wakati mgumu. Nimefikia tu sasa mpaka ninapigwa kwa sababu ya pete. Nimefikia tu natukanwa mimi nadhalilika kwa sababu ya pete Bachu. Tafadhali, nipo chini ya miguu yako babangu. Nakuomba, nakuomba sana. Napitia wakati mgumu, nateseka.
Hivi wewe unafikiri kwa matukio ulionipiga mimi, kwa vitu ulivyonionyesha, naweza kukupatia hiyo pete? Imagine hata kama ingekuwa ni wewe Tayana, mimi nimekufanyia hivyo. Unaona kwamba mimi nafurahia? Yaani wewe unachokifanya unaona uko sawa. Just imagine ingekuwa kwako. Una akili timamu kweli wewe? Inaniuma. Inaniuma Tayana. Siwezi kukupatia hiyo pete. Sikudanganyi, nakwambia ukweli. Unanifanya mimi sijielewi yani.
Sio hivyo babangu, sio hivyo. Hebu jaribu kunisamehe, nionee huruma basi. Bachu, napitia wakati mgumu, napitia wakati mgumu, napitia mateso kwa Gondo, nateseka. Hebu jaribu kunionea huruma mimi mpenzi wako Bachu, nionee huruma tafadhali, nakuomba. Nakuomba unisamehe tu, nirudishie pete. Nakuomba.
Nilidanganywa dhahabu na kumbe ni chupa.
Bachu, Bachu.
Halo. Mimi nimeshafika Dar es Salaam ba jamani. Huku mwanzo mwisho kushuti. Swala la magorofa yaliyoko Dar es Salaam ni kama mamilima. Sasa baba, mimi nilitaka nikuulize kitu kimoja. Sasa ndugu wamekuwa ni watu wa kunipigia we simu, yani ile kusikia tu mimi ni msanii, simu zinapigwa kile ninavyoitwa leo. Nashindwa nimpokee nani, nashindwa nimsikilize nani. Hey. Hebu ngoja baba, nitakupigia maana director amekuja hapa. Naona naenda location kushuti shuti nikatie simu.
Naona umeweza kuongea na wanyumbani.
Hawa nyumbani bana walivyosikia mimi ni msanii, simu zimeshakuwa ni za kila siku. Kila muda simu, kila dakika simu. Nashindwa mpaka kuwaelewa.
Samahani kaka, mimi hapa nina changamoto. Mimi sasa sidhani kama hii kazi ya kuigiza nitaiweza kweli. Sidhani kama nitaweza kwa sababu nikipewa script kwamba nisome, nasoma kwa dakika moja, dakika ya pili nasahau. Unaona sasa? Alafu kinginecho, nikiona director yani amekuja, yani naanza kutetemeka. Unaona? Naanza kutetemeka kabisa kiasi kwamba yani siwezi sema kabisa, yani natetemeka sana.
Yani mimi naweza nikakwambia tena afadhali ya wewe. Mimi wakati naanza sanaa hii nilikuwa ni shida, yani nilikuwa mpaka mimi mwenyewe Mwili mpaka una vibrate. Director akiniambia shika script, na kuwa ni mtu wa kutetemeka, na kuwa ni mtu ambaye yani kila nikishika script mtu mwili unacheza. Unacheza, umeelewa?
Ndio.
Tena afadhali kama wewe.
Sasa changamoto ni moja sasa. Yaani nikimwona tu director ameshika kamera, hapo hapo nahisi kunya.
Unahisi kunya. Hebu kwanza kanye kwanza halafu uje tuendelee.
Na hilo nalo neno nilikuwa nimesema kama jioni tunashuti.
Sio jioni tunashuti, mpaka sasa hivi ni usiku. Wewe umeshapaha. Hebu ingia, nenda haraka ukanye kwanza, usianze hapa piki piki.
Ngoja niende kweli.
Maana najua waha kwa maharage tunajijua, tukisha kula maharage tukijamba tu, hata mtoto mchanga kijambo tu kinampeleka tu. Halo. Sasa baba, mimi nilitaka nikwambie kitu kimoja. Nilikuwa tu nimesahau. Nilitaka munitumie maharage hata ka kilo 20. Niagizieni kwenye treni au kwenye gari. Hey! Si mnajuaga mimi kwenye maharage ni hatari.
Hivi kaka Baraka, mbona unapenda sana kumsumbua kaka yetu?
Kumsumbua kaka?
Ndio. Kwani huoni kama anawekeza pesa nyingi sana kwa ajili yako? Au ufikiri hilo kabisa?
Unajua Viki, mbona unaipenda netball? Hakuna mtu pasha kukuzuia.
Swali zuri. Sasa mimi ninacheza netball ndio. Hiyo netball huoni kama imesapotiwa na watu wa serikalini huko, watu wanaojulikana huko wameipa kipaumbele? Hayo hiyo sanaa yako nani ambaye anaisupport? Alafu kitu kingine, nini umebezi na sanaa? Wewe na sanaa, sanaa na wewe. Wewe na sanaa. Hiyo sanaa ina faida gani? Inakulipa nini wewe? Unajua ukimya wako unanidhihirishia kabisa kwamba unajua hapo sasa uelewi chochote, yani hapo uelewi chochote, hata jibu la kunipa unakosa. Labda mchukulie mfano, sawa unapenda sanaa. Labda ni msanii gani maarufu ambaye unamjua labda katoboa kimaisha ambaye yeye aliweka masomo pembeni akadili na sanaa? Ni nani? Kimya. Tayari hapo ni jibu tosha. Nikupe mfano mwingine. Labda tuseme unawaona hawa kina Wema Sepetu hao. Wenzako wamesoma. Tena wamesoma haswa. Au sijui kina Mona Lisa wamesoma. Sio kama wenyewe waliacha sana, waliacha elimu wakaweka pembeni elimu wakadili na sanaa, hapana, walisoma.
Ni kweli, lakini sasa umenitajia watu wote waliosoma. Harmorapa kasoma wapi? Wakina mkali wetu wamesoma wapi? Huyu Diamond mwenyewe ameishia form 4. Lakini kwa sasa na wewe mtu anawakilisha nchi hivi. Sikiza sasa dadangu. Mimi ndo nitakuwa Mtanzania namba 1. Sijasoma lakini nina kipaji.
Wewe.
Mimi huyu. Afu kamwambie kaka sasa kuwa asikalili mfumo, asapoti vipaji. Yeye kama sisi wote wote wote, yani kama ni yani watu wote wakafaulu, kila mtu akawa na division 1, nani bata mwajiri mwenzake? Mwambie kaka asikalili kabisa mfumo, na kama akitaka mwambie aje kwenye sanaa, ndio matunda yangu mimi atayapata. Lakini huko mimi ni mbumbumbu, sielewi.
Hii nini tena?
Wewe unaonaje?
Mimi sikuona akiwa hivi.
Yaani kama unavyoona na sisi tunaona hivyo hivyo.
Ameanza lini hivi?
Bachu!
Bachu! Unamwangaisha kiti wetu, mara chooni, mara bafuni, mara kwenye mijumba mibovu ambayo hata haijamaliziwa kujenga. Pumzisha hata kidogo kiti wetu jamani.
We jini wewe. Hebu naomba unisikilize vizuri. Hapa sasa tunaanza kuvuka mipaka. Tunaanza kudhalilishana. Mimi hapa nina mpenzi wangu. Tena tusiharibiane kabisa. Wewe unavyosema hayo mambo hujui kama unaniharibia kwa mpenzi wangu. Mimi sitaki mazoea. Jamani, huyu naomba tusimwamini. Huu ni uongo. Huyu anatuigizia. Haya mambo hayapo. We jini, kuanzia sasa hivi mimi sitaki mazoea na wala sitaki kutajwa tajwa hapo. Hamna cha majini wala nini. Mimi sitaki mazoea kabisa.
Sitaki, sitaki, sitaki mpaka Bachu aje azungumze ukweli.
Hebu nisikie, nimpe upako.
We vipi?
Anataka nimpe upako kwa sababu anasumbua. Mimi nafanya vitu vyangu kwa wewe unaniletea vurugu bwana.
Hebu naomba nisikilize, ujue hii ni mali ya watu, unasikia? Hebu kipeleke ndani.
Asa, ungenyesha dakika moja nikampa upako. Anasumbua bwana. Anatuletea dharau.
Hapa hamna jinsi jamani. Tumsaidie tu apumzike ndani hapo. Tumtafute mtumishi yoyote, at least wamfanyie maombi. Hata mchungaji, nani, wamfanyie maombi. Kwa mchukueni tumwekeni hapo ndani apumzike. Hamna jinsi.
Sasa unashika shati, unashika shika huko kumwili. Ni masiala kweli.
Neema, hivi ni kweli umefanya mapenzi na Bachu chooni?
Wewe nikakwambia.
Nimesikia wakati umepandisha majini yako na amezungumza kila kitu.
We. Kweli.
Kwa unataka kuniambia unapopandisha majini yako unakuwa hujielewi ama huelewi kinachoendelea?
Sikumbuki kitu chochote kile kilichoendelea pale nje. Sikumbuki. Alafu licha ya hivyo, mimi siwezi kutembea na Bachu. Bachu ananiheshimu, ninamheshimu. Ananifanya mdogo wake namfanya kama kakaangu. Siwezi kutembea na Bachu.
Basi vizuri, lakini kama ikija kugundulika ni kweli umefanya mapenzi na Bachu, utadhalilika sana, tena sana.
We Dati, mbona unaongea maneno makali kiasi hicho?
Okay, mimi nikutakia usiku mwema.
Playboy. Naona umeanza kunichezea zile script hadi kwenye majumba mabovu, kwenye majumba yanayojengwa. Hatari sana.
Hebu naomba unisikilize vizuri. Fuata mambo yako. Fanya michongo yako. Achana na mimi.
Director, kuna tatizo hapa kambini.